Karibuni mndani mwe Z Sound, jero chamkaribishani kama msanii wa movie za Chizigula, pia kama mjeni ambaye ezire mndani mwe Marekani. Karibuni ndaho mndani mwe Z Sound, na chikaomba mjitambulishe, then najiendelee na maswali yetu ya chunga chimuzeni.
Mie nashukuru sana. Kwanza namshukuru Mungu kwa sababu bila yeye guhachilioke hano. Kaidi pia nigambe kwamba sikaribia na ni tayari kuungana na nywe mwe kipindi chino mwanzo mpaka mwisho, inshallah.
Oh, chonga kumanya ni changamoto gani mkumbane nazo ivo mwizire mndani mwe Marekani? Kuna changamoto yoyose ambayo ukumbane nayo au?
Ivo ningire mwe Amerika, changamoto za hano na hano ziyaho, lakini si nkulu sana ivo kada ugamba maybe sikosha msaada au kada ugamba labda sishindwa kusaidika. Lakini changamoto ziyaho, hata weather exchange pia naona ni moja wapo ya changamoto, kwa sababu chiza majira ya ihie sana, majira ya barafu, na unaweza kuona kwamba chila wodi joto direct chizagurana na barafu. So umuro uyo wa kubadilisha hali ya hewa pia ni changamoto, 'cause chiugua hano na hano, lakini alhamdulillah, usevino nadhani maisha yaendelea.
Mashallah, barafu mwizoera lakini.
Oh, nigambe chizoera kwa sababu niyo chikupambana nayo kila kukacha sasa hivi.
Kipindi na mwi Afrika, Marekani, mnaiva vihi Marekani? Marekani namkaichukulia kama ni sehemu gani au nambwirane na vintu kama gani? Then ukingire mndani mwe Marekani, Marekani kuiona vihi?
Chino huenda labda nachilonga wantu wengi sana na waone kama labda cha wakejeli kwa sababu chibula.
Lazima mwagambire kwa sababu Afrika, waja kuja Afrika waamini kuwa Marekani ivino, lakini nywe vyana mwi Afrika, mwiza karibu karibu vino, hosi mwagambire Marekani kala vihi.
Udagaluka nje ya Marekani na unagaluka huwaiyo kiza mwe Amerika, zina Marekani ni befuna dimwenga kulu vi. Waona enga Marekani ni karibu na jana. Lakini unengira mwe Amerika, niyo at least nowapata kuzoera labda siku mbili ntatu, unazoera mazingira. Kuweza kuona Amerika ni sehemu kama sehemu izi nduhu, shida ziyaho, raha ziyaho, the same kwa sehemu nduhu pia, shida ziyaho, raha ziyaho. Kwa hiyo Amerika niwagambire tu kwamba ni, of course ni nchi iyedi, lakini ni nchi yedi unagaluka wi nje ya Amerika, lakini unagaluka mndani mwa Amerika, Amerika ni chintu cha kawaida tu.
Oh, masha.
Yeah.
Maisha ya Marekani yastahili mtu wa aina gani?
Kiukweli, maisha ya Amerika kwa muda mdodo uno ambao nizire na experience hiyo nionire, yahitaji mtu ambaye ni mchapakazi sana. Hayakuhitaji mtu mzivu, hayakuhitaji mtu ambaye kila chintu ungoje kugambwa tenda male. Yahitaji mtu ambaye vino wikale uvundumuke ujamanye jambo, kwa sababu kunyuma china wantu au chigambe chigala morkio wose kuchisinya suwe. So unagamba kwamba ngoja nende kugambwa tenda, basi nadhani hakuna umuhimu wawe kuka mndani mwa Amerika.
Hausa maanisha Marekani waungu ushegee,
ndo maana ushegee, kwa sababu Afrika na china nguvu, lakini hakuna shege.
Kabisa.
Mwe Amerika, shege wahibwa nguvu zako.
Kabisa.
Hause kama shege zi uko nafasi ya kushegea yaho, why sino shege? Why tugamba kwamba hitoka shege? So hiyo ni tofauti kati ya Marekani na Afrika. Mndani mwa Amerika unagaluka wewe mtu wa shege, basi kila chintu nachikale sawa kwako.
Mashallah. Ni mbuli gani namzitogole mndani mwe Afrika kuzijamanya, lakini mkeze mwe Marekani mwamua mbadilike, mbuli zia mlekane nazo, mwendelee na mbuli nduhu?
Mwe Afrika kwanza mambo yana wengi sana. Vijiwe na ni vingi sana. Kwa sababu hachina kazi, na chiva jobless chose. So wada ukalawa mtondo labda apatire pikipiki yake, katoa bodaboda yake, awi kazi yake ni hekijiwe, haja wateja bapoleza hekijiwe. Ni umbea, ni sezigo, ni fitina, mwisho mpaka humbizi. Lakini ivo nizire mwe Amerika kwanza sionire maskani kugamba hambo ya chino vino mambo ni kijiwe cha wantu fulani machikukala hano ma. Alafu pia mndani mwe Afrika, of course, nana uwezo wa kulawa Tora Bora, na I mean Phase 2 mpaka Tora Bora, namsana na wantu zaidi ya mbokolo. Lakini mndani mwe Amerika nadaha nikalawa Nadaha nikajenda almost for 3 hours. Lakini nikoshe mtu hata kumgamba ukweli. Kwa sababu kila yumwenga e busy na habari zake.
Kila mtu asinya simu.
Yeah. Kila mtu e busy na habari zake, kila mtu e busy na muda.
Kipindi na mwi Afrika na chikamonani mwaigiza igiza video, kuna movie tofauti chizionire zitangazwe, lakini video zake mpaka sasa hivi na chana tukuziona male. Hause kuigiza na ni kipaji chako au na ni chintu tu kajamanya ili maisha yajende?
Kiukweli kabisa kwamba mie ni mwigizaji. Mie pia ni story writer. Mie pia ni mwongozaji ambaye wamwitanga director.
No, director.
Yeah, kwa sababu once you call yourself I'm a director, unguke wi package at least kama hubwire mwe mbokolo, basi sino ulawe mwezi 70%. So kazi chijamanya, lakini kazi chijamanye si kazi ambazo chikuzimiliki suwe so wenye male. Ni kazi ambayo mtu mwenye okay, andika story yake, then asinye mwe historia yake kwamba ni mtu gani ambaye akudaha kunifaya nade kunijamanyiza vedi mwe kazi yangu.
Hivyo mwanzie kazi, mjamanya movie kama nyingahi ndani mwe Afrika?
For sure mie sijamanya movie karibu saba.
Saba.
Yeah, na Hapana.
zilawa? Kwa sababu
hazilawire, baadhi zilawa, lakini zimwenga hazilawire male kwa sababu ya, unajua, unata kwitangwa mwe kazi, huna mamlaka ya kudaha kugamba kwamba jamanya dino director au labda mmiliki we movie, mmiliki we story, ajamanye dino. Huna uwezo male, we waita haja za kama msanii wajamanya dia witangirwe kujamanya, then baada ya aho wangoja inalawa nawe usinye kama jinsi wantu watu hivyo wakusinya. Yeah, so
na wakamlihani au namkaijamanyiza tu?
Aho hamalipo ni udanto. Mie nigambe movie ambayo niwahie kulihigwa ni mwenga tu, nayo nasipata as a extra, na nadhani jana ni tamthilia, na ni season ambayo nijendere kuvina Tanzania, ambayo mwongozaji wake na ni JB. JB yuno chimanyizi wa Tanzania.
JB yuno wa Tanzania.
Yeah.
Yuno wa kwa Tizi Movie.
Yeah.
Mashallah.
Huyo na ndiye mwongozaji wake ambayo kwitangwa Haikufuma.
Ijerigwa mu YouTube kale?
Oh, I'm not sure, lakini nikaonyeshwa mwe Azam TV. Mwezi sinema zetu. Kwa hiyo haja sipata ka nafasi ya kuvina as extra. Nadhani mwe kazi ya movie aho naho nipatire kuona kwamba ya, nihokere mapesa.
Mwe movie yo nyi mwakta kama yuhi?
No, nani extra tu. Extra maana yake, kuna mamain ambao wakujamanya amatukio yao. Alafu nywe, ili mradi sehemu ja sino ionekane, kwa mfano labda chigambe ni hoteli. Ili mradi hoteli ino sino chionembwa ni kwamba chiwaidiwe tu chikuvina, ionekane kwamba ni hoteli ya wantu wose. So mugigwa nanywi, yani hoteli jigeuke ina movement za watu wengi. So kama hivyo, hause waja ambao wakuuka extra ni waja ambao kamera hazikuwa face wowo zaidi male. Kamera zina wantu watu, lakini tu ionekana mja mndani mwe scene gweuke mna movement za wantu. So hiyo niyo movie pekee ambayo nidahire kulipwa, nihokere hela. Tofauti na hiyo hakuna movie ndo zose.
Basi, zino mundani mwe Kakuma hamwahi kulihigwa?
Hapana.
Na mwe ni group gani? Kwa sababu chiona zino Tuyajenge au na kampuni tu hutu? Au na nani na Tuyajenge?
Kwa bahati mbaya Tuyajenge siwahie kushiriki. Yeah, Tuyajenge siwahie kushiriki kwa sababu Tuyajenge nadhani ni kampuni ya mtu binafsi na mmiliki wake mno ndani mwa Amerika.
Tuyajenge?
Yeah.
Nyani?
Mmiliki wake mno ndani mwa, I don't know kama labda na mention kwa zina, maybe adeka picha yedi.
Basi
mlekeni. Lakini mmiliki wake mno ndani mwa Amerika. So kuna vijana tu kuja ambao wakusola amri kwamba bana, tunajamanya dino, dino, dino na jino. Lakini mimi kutokana na magrupu, si grupu da kwanza niigize mie, adiketangwa Wake Up.
Wake Up.
Movie ya kwanza niigize.
Na mwaka gani huo?
Nani, 2013.
Movie ya kwanza na nichezie mie kama mie nikitangwa My Destination. Movie hiyo ilawa, lakini unfortunately sikudhani kama labda ijerigwa meme mitandao. Yeah, My Destination ndiyo movie yangu ya kwanza.
Movie yanyu ya mwisho na nanihi?
Movie yangu ya mwisho sicheza movie ikwitangwa, ambo sichezea Tanzania movie hiyo. Ikwitangwa, sio Sarafina male. Jizina kidogo dinilawa.
Rekana ni nayo.
Yeah, lakini sichezea Tanzania chini ya uongozi wa mvunawe marehemu Steven Kanumba.
Oh, na mjamanya na yeye.
Yeah, akwitangwa Thomas Kanumba.
Ilawa movie hiyo?
Yeah, movie hiyo ilawa, na nadhani hadi kagaruke mndani mwe media, ikajerigwa. Kama hivyo ninongere kwamba wewe unacheza, kujerigwa mwezi social media au kutokujerigwa si kazi yako msanii, ni kazi ya wamiliki. Yeah.
Na mkapata faida gani movie zino mkaactia, chilonge mndani mwe Kenya au chilonge ndani mwe Kenya, na mpata faida gani mndani mwe Kenya hivyo mwanze kuigiza?
Binafsi nigambe kwamba sikuda kugamba sipatire faida, kwa sababu hata unahokere mapesa, lakini at least yahukwita wakugwirana na wantu wapya, wafaidika na idea mpya, hajanowiri kimawazo, wahama, yani chigambe waita level nduhu kimawazo. Yeah. Lakini faida ya kimapesa hakuna mara, lakini faida ya kimawazo at least maybe na story yangu kunga kujamanya, so wajenda ukagwirana na wantu, maybe yuna nkamtumia mwe story yangu, labda yuna akanifaya, au labda mndani mwezi idea za movie nduhu wada ukazenga idea we nawe no wapata idea tofauti na, yeah, hivyo kimawazo tu, lakini sio ki financial.
Pia kwa mbwani mndani mwe Afrika, mara nyingi sana mwezi movie zenyu chinazisinya chilonga mndani mwe Kakuma, chaona Wazigula wetu kidogo wavere kwa upande wa wazana ichichi kidogo wekunyuma kwa kuactia movie. Mara nyingi chaona mwatumia kama Wakongo, wa Burundi, wantu kama aja au wa Sudani, lakini Wazigula wetu kidogo wekunyuma. Kwa mbwani hiyo sababu hiyo?
Chinonga chilongi chindedi. Kazi nyingi mwedizigula ni msembwe. Wazigula unongo uonekane jero kujamanya kazi, au unongo ugambigwe kwamba yuno chindedi ni mfanyakazi, ugaluke we mkulima. For sure. Ugaluke
we mkulima.
Kwa sababu gani? Wazigula unaonekana hause vino weye hambo wavala viratu va mpira ngo kavine mpira, agambwa kukosha kazi. Ni msembwe, msinyeva kwede msamwa wana. Sawa. Wazigula unagaluka wacheza filamu kama vino, waonekana wewe msharamuta, wabasa wavere, wabasa wagosi.
Hata mvere, kwa mvere sana sana ikaa picha hiyo, waunyi waika hivyo.
Na hatashindwa, okay, hata unagaluke mfano kama hano vino studio, sawa? Labda wewe wi mtu wa kamera, for example, china ma photographers. Sawa?
Yeah.
Kuna Raia Photographer, kuna MC Touches, au ma photographer ambao ndo nigambe ma photographers wakulu sana mwedizigula.
Yeah.
Sawa? Lakini sifa nkulu wa kwihigwa ni usharamuta.
Na kabisa.
Ikiwa hawamanyize izi kazi zao waja kujamanya ni za kulera familia zao. Wagambigwa mbuli nyingi sana, lakini chigambe mie nada nkawagamba kwamba wao wenyewe wanaija positive attitude, hawakutegereza mbuli za mtu male.
Kabisa.
Yani wa mind business zao wenye. Welonga, lakini sio chaitalongo cha sinyadi achikujamanya. So, wazana chichi wa chizigula ni wachache mno. Sio ni wachache mno, ni 0% mndani mwe uigizaji, kwa sababu mwe Mbokolo kunapatikana yumwenga ni bule.
Kabisa.
Sawa. Kuda kugamba china waigizaji me. Mwe Mbokolo una yumwenga, wagamba chi waigizaji ni udando.
Kabisa.
Na hiyo yose yasababishwa ni mbwani? Yasababishwa ni umanyi dara. Swe Wazigula umanyi wetu ni mdodo.
Kabisa.
Swe chikavugula meso, chigwira jembe, chigwira majarifa. Hizo ni zikazi zetu swe Wazigula. Once unagamba unga we socialize mwezi kazi ntuhu, waonekana wewe mhuni, waonekana wewe mtu wa msembwe, waonekana wewe yeba kwagirwa huna dunia ntuhu mali.
Kabisa.
Hivyo ndivyo chili mwe Wazigula. Kwa hiyo For sure, kuna director yumwenga usevina ambaye akusimamia Tweyajenge. For sure kawahi kufungwa.
Ni Mzigula?
Chifungana so wenye Wazigula. Kwa sababu gani? Hambwe, okay, nachima mazoezi, nachina group diketangwa Patronize. Chiha mazoezi. Haja ha mazoezi, sura chikubasa mtu kunyumba male. Sawa? Ila tu chahamasishana, bwana, china moja, mbili, tatu, nachijamanye, so if you are interested, chakukaribisha. So, kuna wazana chiche wa Chizigula, ambao sangu wakande kwa mazina, wagaluka interested, no wagaluka mbwani wajiunga haja ha mazoezi. But they were over age. Wakeze haja nadhani chikana kama mwezi vina ama mwezi kasoro. Then Madini na Juniper wakufungwa kwa sababu hambwe mwabalanga wazana wetu.
Lakini wazana wezao wenye?
For sure, wezao wenye. Hakuna mtu akudagamba kwamba kalazimishwa wala umwana mwenyewe.
Si ndo wabula miaka ya ruhusu.
Of course. They were above 18. Sawa. Lakini wakufungwa bwanga waja.
Lakini chinasinya kosa aho ni mapolisi no wana makosa kuja. Kwa sababu gani wangusinye eji ya mwana chiche uno hano ikala vihi?
Nonga chilongere chilonge habari za mapolisi. Ni mtihani mtupu kwa sababu we kuja ditendo dyado kugurugwa mpolisi tu, nkosa da kwanza ba. Kukuda kugamba sina kosa. Kwa hiyo nadhani nachivuke mwe mada hiyo, wabwangao kuja nachiwaleke, wabwangao ni habari nduhu. Lakini mwe dizigula, kazi nkulu, majarifa na jembe. Tofauti na hiyo zose ni misembwe.
Pia kuna msanii wetu na Chizigula mwana chiche ila kajitokeza, yani kajitokeza, kajipangilia sana, kwitangwa Feti. Sijui mumanya. Kaimba na Doctor.
Feti ni msanii wa
msanii wa Chizigula hawa mziki.
Wa mziki. Feti, by the way, zina sijini kwangu male.
Ya, Mungu achimwikieni mwira wake, cho utoa tuna mumanye.
Maybe.
DJ, hai. Yamanya kazi yako.
Maybe.
Yamanya kazi yako, kwa sababu uno pia ni msanii wa Chizigula, ni wa chiche, lakini yani kajitokeza. Chinasinya kama mwe Chizigula chetu chinonga kusinya. Na chada chikamanya kabisa jihira changamoto. Wazazi wetu hawakuamini zino male.
mbuli Ni lazima.
Ya, lakini icho nimtogoere mie, yani haku give up male. Ni mwana chiche Chizigula kajilaviza, bwana, mimi ni msanii, ni msanii, najamanya chino. Pia ngoma zake ni zedi pia, ajamanya vedi sana. Chikulu tu nachimsapoti Feti, ajamanya vedi.
For sure, kama kuna huyo Feti, by the way, sikuda kumgamba, okay, kwa sura sikuda kugamba ni uno. Lakini yaonekana kwanza huyo, bila kumuza chochose, ajingira changamoto nkulu sana.
Ajingira kabisa.
Mwe jamii ye dizigula.
Kabisa.
Ajingira changamoto nkulu sana. Kwa sababu tayari bahoba ni tayari yaonekana huyo hana kazi.
Aonekana ni mhuni, You know.
ni mhuni.
Master Remark.
Ya, huyo ni Feti. Kala ana nyimbo zake, kalava nyimbo nyingi sana, lakini hiyo nyimbo yake ambayo alavize na Zigua Giant, pia ajamanya vedi, lakini ada kaona ajihira changamoto kwa upande wetu wa wazazi.
Sana, sana, sana. Na ni wa kuonwa mbazi, kama kajitolea hivyo, basi
wazana chiche pia nachimsapoti. Unajua wazana chiche nao kidogo chinasinya mwe industry ya Chizigula, mara nyingi wakusapotiwa tu wazana chiche, mwazana chiche hachokusapotiana male. Ya. Ni msanii gani mukumona ajamanya vedi sana mndani mwe industry yetu ino ya muziki?
Kiukweli,
agoke lava ni umwenga hano Marekani, umwenga nagoke mndani mwe Afrika.
Kiukweli wasanii wa Chizigula ni wengi, japo binafsi si nagambwa kwamba nikante yumwenga ni mtihani.
Ni hivyo kabisa.
Ni wengi na kila yumwenga ajamanya vedi kwa upande wake.
Yeah.
Na unamgamba mtu, okay, mtu ka waste time, ka waste akili, ka waste mapesa, kajamanya mwira wake, then umgambe kwamba Hujamanya vedi, hukujamanya vedi, nadhani hiyo ni disappointment.
Yeah, yo kila msanii adaha kujamanya vedi, lakini uyo nyonyi mrizike ne mndani mwa moyo wenyu. Kunajua wasanii wengi, hata chinaunga Tanzania kuja, wasanii ni wengi, lakini kuna uyo mimi simtogola, sitogola nyimbo zake, sitogola kazi zake, ni shabiki yangu namba 1. Iyo iyuko.
Okay, kwa use vino uyo ni kuona kwamba akulava kazi zake back to back mndani mwe Amerika, ambaye haikudaha kujika muda mtali kalava kazi kuda kuja, nadhani Lizer. Kwa kiasi ana
Mira yake ne mwiona vihi?
For sure, ajitahidi kwa kiasi chake, ajitahidi kwa nafasi yake, na ajitahidi kutokana na fan base yake.
Kabisa. Chitajizeni mwira umwenga wa Lizer ambaye achemire nywe kwa upande wenyu mutogole chimwikieni.
Mie nyimbo nyingi Lizer achemire, lakini kuna mwira fulani ambao amshirikishe ni Lizer, Jay Shine na Hasano. Sijui etangwa chu Yekukaya, I think. Yeah.
Niyo.
Yeah. Mwira huo Una hamasa nkulu sana.
wike, wike.
Wagosi na wavere na chisere mwezi sazi jero. Wabwanga na wandere chisetuke mwezi sozi jero. Hata wanachereke chiwegala katoane haki yao jero. Ndugu zetu wafire, haki yao ipatikane jero. Mzigula ni nyani, mzigula ni mie na weye ndugu kweila vize. Uzigula ni mbwani, uzigula ni nguvu no mwe.
Okay, mashallah, Lizer pia ajamanya vedi, ni msanii ambaye nachipresent vedi mwe future, pia chonga kumanya mndani mwe Afrika kuja, mndani mwe Kakuma kuja mlawire, ni msanii gani mkumona pia kujamanya vedi?
Kwedizigula pia mndani mwe Afrika, nadhani pia akujitahidi kwa use vino akulava back to back. Weyuko wengi na kuchema vedi, lakini chasinya waja ambao hakupoteza muda mwingi, agauka, yani hakuwaleka mashabiki wahole. Oh, yankagamba Dr. Flavour.
Dr. Flavour.
Yeah. Yankagamba
Kuna mwira wosa Dr. Flavour no ike? Au kuna mwira wosa mtogola Dr. Flavour mwawikiwa?
Oh, kuna mwira fulani vino Dr. Flavour achemire na Dragon.
Kumanya.
I don't know, ni wetangwa Mkazangu ama Sinowire, I think.
Oh, Mkazangu Sinowire.
Yeah. Mwira uja pia una hamasa nkulu sana. Pia ni faraja hasa kwa waja ambao wakupitia baadhi za changamoto enga hizo. Unajua, imira ino waungwa uitegereze kupitia na muda wona nao. Sinogeuke wa wi mndani mwe majonzi wategereza nyimbo za furaha, wi mndani mwe furaha wategemea nyimbo za majonzi. Okay. Yawezekana wao wenyewe hawana habari, labda kama sio china habari, lakini I think mwira uja ni documentary. To me, mwira uja ni documentary.
Pia munga mwagambira hivi kwa sababu wasanii chwe chafuatilia sana, chasinya mira yao. Kuna wasanii, kuna mira imwenga chisanii hukudaha kuitoa wike na wazana wako male. Yani chilonge baadhi yao, si wose male. Wakulava nyimbo za matusi. Ino mna chibwani cha kuwagambira kwa sababu kidogo naona haikuleta picha edi male. Mtu alava nyimbo ya matusi kama hivyo, kudaha kuisinya mbele ya wazana wako. Pia wazana nao ngategereze mziki uje chizigula, wajihinye chochose kichia.
Binafsi, once, okay, ni nyimbo naitegereza lumwenga. Then baada ya haho nadaha nikamanya kwamba nyimbo ino nastahili kuivuza, kuitegereza, au igauke ije hivyo. Once nyimbo inagauka haina maadili ndani mwake. Na nadhani 70% ya wasanii wa chizigula wadisi, nyimbo zao zose ni za kudisi, ambazo unaweza kusinya diss yenyewe sio diss ya maendeleo male. Ni diss ambayo ya kuwavunjia heshima wazazi, familia, pamoja ne jamii jechizunguluke. So, nyimbo enga hizo, by the way, mie sikufagilia na msanii enga huyo, hata kama inageuka kwamba wachema nio waita kwa mavunde. To me, nakuhesabu nothing. For sure.
Kabisa. Pia mna chibwani cha kuwagambira wasanii wa chizigula, wakuchema vedi, wakujamanya vedi kazi zao, mna chibwani cha kuwashauri chochose?
Kwa sababu maybe waamini kuwa hawakusinywa mali, ila chawasinya, chawafatilia pia, mna chibwana cha kuwashauri?
Cha kuwashauri, najua Wazigula suwe china mambo mengi.
Kabisa.
Na mambo yetu mengi ni kwamba chaunga kosekose na ni vigumu sana kupata kosekose.
Kabisa.
Once unaamua kwamba mie naunga gauke msanii, leka kila chintu ujamanye usanii wako.
Ngaleke vi kila chintu, Marekani hano kushegea.
Namaanisha, kuleka kila chintu namaanisha, baadhi ya wasanii wetu aunga chiga chimwenga chitekwe jana, chimwenga chitekwe na. Okay, hakuna mndu hemanyize kwamba nyimbo ni haramu man. But chazitegereza, ambacho ni kosa ambacho kudijamanya ikiwa chimanya. Sawa, eh?
Kabisa, kabisa.
Weye waunga goka msanii kuno goke muadhini kwa msigiti. Vigumu sana.
Vigumu.
Okay, mfano mdodo nachiswere mfano wa jambo we kulanga kwetu. Mfano mdodo chimswere Diamond. Diamond kalongwa mpaka na mashehe, kalongwa mpaka na wantu ambao wamzunguluke. Lakini yeye mwenye kasinya mie naunga mbwani mwa moyo wangu mie. Sawa, eh?
Kabisa.
Kaamua kujamanya dia yeye akudunga direct. Lakini suwe chaunga mndani mwezi nyimbo zetu chikuchema, chimtukuze Mnungu. Hakuna nyimbo ya kumtukuza Mnungu ni halali man. Unaamua kuchema, chema tosi. Chikumanye weye wi mchemaji.
Chilongo na wate kuchemezi kasida nao wayumwa.
Hizo zose ni nyimbo kama nyimbo ndoho. Sawa, hizo zose ni nyimbo kama nyimbo ndoho. Kwani watezi taarabu wana hawamkukanda Mnungu man?
Wamkanda Mnungu.
Kufuru wajamanya Harmonize zuzi, mna habari na?
Mie sina habari nazo, sikumfuatilia.
Of course, Harmonize ni mmoja wa msanii ambaye yuja kwanza kapitiliza mipaka. Agambire kwamba audhu billahi minash shaitani rajim, mtondo chikalawa klabu, basi chaitajini. Sawa? Na nadhani habari yake ilongwa, mashehe waisimamia sana, wailonga sana. So huyo kwanza hata kavuka mihaka.
Yeah.
Chema, chamanya wachema, na chaone juu kuchema.
yeah,
Lakini ugoke mbani, we wachema, alafu icho kuchema hachikuchiona ma. Hiyo ni kazi ya bure.
Yeah. Sawa. Kwa za mapesa tu.
Kwa za mapesa. Kwa sababu, okay, yani chigambe mie binafsi, sanigwire mwira wa matusi, niona kusubscribe.
Kabisa.
Sanigwire mwira wa matusi, niona like. Hata kucomment, unaiona comment yangu basi umanye sikutogola, labda wi sehemu ya maisha yangu. Sawa?
Kabisa.
Sandahe kulike vintu engai vama rambwe rambwe. Nasola mwira ambao mfano kuna mmoja ya wasanii ambao, I don't know, wamwenga we Amerika, wamwenga we Afrika, achema mwira, yani akuhambule zinguo zako weye, ivo were kwenchako na mamnyako.
Kabisa.
Yani hakusinya kwamba nina